Karibu tena. Madaktari wanagenzi wamekuwa wakitoa huduma za matibabu katika vituo mbalimbali vya afya nchini bila malipo. Japo wanafurahia kuwa hatimaye wametumwa katika maeneo mbalimbali kufanya kazi baada ya kusubiri kwa mwaka mmoja, wanakabiliwa na changamoto si haba huku wakisubiri kukamilika kwa kesi inayohusisha chama cha madaktari KMPDU na tume ya mishahara. Madaktari hao wanagenzi wanalalamika kwamba kufanya kazi kwa saa nyingi bila malipo, kama anavyotuarifu Joy Biwott.
Baada ya mwaka moja nje ya shule na nje ya mazingira ya kazi, madaktari wanagenzi sasa wamejitwika vifaa vyao vya kazi na kuripoti kazini. Ni wiki 3 sasa tangu watumwe maeneo mbalimbali kufanya kazi.
This thing has actually been very beneficial to us as interns because this is what we had actually been really looking forward to for the past 1 year when we had not yet been posted. So it has given us an avenue to hone our skills and to be able to now put into practice everything that we have been learning in medical school.
We've started and we are currently, most of us are on our third week or fourth week of internship. However, we have our colleagues who are in certain areas of the country where there's still a doctor's strike or public health workers strike, and that has affected them. They've not yet started. That means that their internship gets to be extended by a few weeks. And I think that's definitely going to affect a good number of them.
Kufikia sasa, wamekuwa wakiendelea kupambana na hali zao, wakiwa na matumaini kuwa uongozi mpya katika Wizara ya Afya utawafaidi.
We have a lot of hope in the new cabinet secretary based on the fact that we didn't enjoy such a very good relationship with the previous cabinet secretary. We disagreed as medical interns.
Hata hivyo, changamoto mbalimbali zingali zinawakabili.
We are experiencing a lot of financial challenges with the issue in court currently between KMPDU and SRC and interns. There's a shortage of healthcare workers. I believe that if we did have a health service commission, we'd have better flow of service across the country. So we have interns covering shifts for 72 hours straight without rest. We have interns in wards covering 80 patients at the same time.
It's pretty tough because we have early mornings, late nights. Some people are usually on call. Some calls last up to 36 hours. We just hope that eventually we'll be fairly and adequately remunerated.
Wakiendelea kusubiri uamuzi wa koti, lao ni kuwa tu na matumaini. Joy Biwott, Runinga ya Citizen.